Zaidi ya kilomita 1200 kutoka Dar es Salaam mpaka kambini Nyarugusu. Bwana, dunia ina vitu vingi sana ambavyo kwa namna moja ama nyingine unaweza usivifahamu kwa sababu hatujakuletea uvifahamu, lakini kupitia TV yako pendwa leo tupo kwa ajili ya kuletea masuala mbalimbali. Nimebahatika kukutana na miongoni mwa video directors ambao naweza nikasema wanafanya vizuri kwa mazingira haya ya kambini hapa, lakini pia tuseme Kigoma kwa ujumla.
Kigoma, okay.
Brother, mambo vipi?
Poa poa.
Mimi nakufahamu, lakini yawezekana mtazamaji kule akufahamu.
Yeah, kwa majina naitwa Director Spy, napatikana Kambi Nyarugusu. Yeah.
Tuanze kwenye jina kwanza, kwa nini Spy? Tena sio Spy tu, mimi nafahamu ni Spy Mkorofi.
Spy Mkorofi.
Kwa nini waliamua kukuita Spy Mkorofi, au kwa nini uliamua kujiita hivyo?
Nafikiri mimi niliamua kujiita Spy ila wakanibatiza jina la Spy Mkorofi kutokana na sio ukorofi kama gisi watu wanavyofikiria watu. Nafikiri ni ukorofi wa kukorofisha kazi, yani tuseme utundu kwenye kazi.
Oh, yani baada ya shughuli kuwa
Yani kama maunyama, yani shughuli kuwa na ubora ndo wakaamua wakanibatiza hilo jina.
Okay, twende kwa haraka haraka. Game ya production kwa kambini hapa Nyarugusu ikoje?
Ndio. Game ya production ni nzuri kutokana na tumeshateka soko kwenye mazingira yetu, ipokuwa changamoto hazikosaji kwa upande wa budget na vitu vingine kwa kupata kazi nzuri, lakini namna moja ama nyingine game iko poa.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay, kwa changamoto uliyosema labda ya budget kwenu nyinyi vifaa au kwa wasanii?
Kwanza vifaa kwetu sisi, kwa sababu tunaweza kuwa tuna idea, tuna creativity nzuri, lakini kutokana na ubovu wa vifaa au vifaa vidogo tunakuwa tunapata kazi ambazo ni zile zile, tunakuwa tubadiliki. Kwa hiyo kazi zinakuwa zinafanana kila siku.
Kwamba kusema ladha inakuwa kama inafanana hivi.
Yaani ladha ni ile ile.
Okay.
Kwa hiyo hapo inatupa changamoto kubwa sana kwenye uandaji wetu wa kazi.
Sasa kuna swala ambalo nadhani ni kitu ambacho kipo kwenu nyinyi, mnafanya kazi sana za wasanii ambao wengi asili yao ilikuwa ni hapa, ina maana walikuwa wakikaa hapa, lakini kwa sasa wako Marekani na sehemu nyingine.
Ndio.
Hizo kazi waga wewe unazipata vipi kwanza?
Kwanza nafikiri ni kutokana na kazi ambazo tunazifanya hapa zinakuwa ni kazi ambazo zina ubora.
Okay.
Wanatuona tunafanya kazi hapa, kazi zinafika kule kwa muda kabisa. Yaani ukifanya tu kazi hapa ya msanii wa hapa lazima kule wazione, kwa sababu wanafuatilia sana muziki wa hapa.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kutokana tunafanya kazi nzuri katika mazingira yetu, kwa hiyo nao pia wanaona si vibaya wakitu DM ili tufanye kazi pamoja nao. Maana kama hii kazi ya leo ni kazi ya BIN Justin.
Sawa.
Tumechukua mahudhurio mazima ya video huku, lakini hapo atachukua tu clip zile za kuimba.
Okay.
Alafu matukio yote tumeyachukua huku.
Na zinakuwa kama insert vile.
Kwa sababu unajua kule anaweza katamani ashuti na mbuzi, kule hamna mbuzi. Anaweza katamani labda ashuti na mboga zile za majani za kwenye vijijini kule hamna. Kwa hiyo kule kuna changamoto ya vitu vingi ambavyo ana miss kufanya navyo kazi lakini havipo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo inambidi mpaka afanye kazi na mtu wa huku, sawa, kwa kupata uhalisia wa nini?
Okay.
Wa kazi.
Spy, kuna changamoto ambayo watu wengi wanalalamika kuhusiana na swala zima la uaminifu.
Ndio.
Kuona mpaka mtu anakupa kazi huko kule, labda wewe utaratibu wako ukoje kuanzia malipo na vitu kama hivyo kwa watu ambao wanakuwa labda wako nje.
Kwanza kwa uaminifu mimi namwambia kwanza atume bajeti tu ya kazi afu atanipa baada ya kazi kukamilika. Kwa sababu hiyo ni kweli kuna wengi wanaweza kumtumia hela ni ya budget ni ya malipo akala zote. Sasa ukiwa unafanya kazi kama hizo unakuwa unafanya kazi za njaa kwa sababu hutoendelea. Ukifanya na mmoja hivyo atamwambia mwingine, mwingine, mwingine afu kazi yako inakuwa imeharibika.
Spy, ushawahi kufanya kazi labda ukatapeliwa?
Nishafanya kazi nyingi nikatapeliwa bro. Kiasi kwamba hata unakuta unafanya kazi na mtu unamwamini. Sio kama hivi. Tumefanya kazi na BIN Justin. Mwanangu tuma kwanza nione kazi. Sawa, namtumia kazi. Sasa kuliko saa ni kazi iko sawa au fanya hivi na hivi urekebishe, anakaa kimya na hela hajanilipa na hatu nilipa tena, sawa? Na simu kabisa nazima au ananiblock kabisa. Hao watu hapo.
Imesha kutokea, yani watu wamekufanyia hivyo?
Ishanitokea bro kiasi kwamba hata ndo kama mimi nakuwa nafanya. Sio hivi kama nimefanya kazi na BIN Justin. Nimemwambia tu atume budget nitengeneze kazi kwa sababu tunajua akishatuma budget atagomboa kazi yake tu.
Okay.
Bana kazi imekamilika, mimi simtumii kazi mpaka atumie kwanza hela yangu.